Waambie watu kwenye unaishi mwangle.
Fasi yenye naishi mwangle. Ngoja kidogo niwaze. Fasi yenye naishi mwangle. I'm stay to quartier 20, 28 ni 20 20 20 20. I'm stay to quartier 20 29.
Mtu akisema what's happened?
What's up? What's up njo ile ile.
Mwambia kama iko na taya mzuri unaweza mwambia.
You are a good physique, kama ni physique. You are a good you are good personality, kama bon, you are good, vya vile sijui uzuri.
Ukimwambia uko na macho mazuri.
You are the good A. The good A, si. The A's. A.
Naona unajitahidi vraiment kusema anglais.
Nashinda roho mbele. Nashinda roho mbele. What bien par rapport là, ouais.
Ukisema mimi nataka kujua anglais sana.
I look at eh? I look kujua anglais sana. Siku nitafika Bulaya nitatesa mwanglais. Siku nitafika Ulaya nitatesa. If ile sikumbuke mzee. Kitu cha kwanza chenye ndeza shauria watu wote, kama vile tunavyoishi hapa. Hapa kuko kabila mingi, kuko wa Mushi, kuko wa Bembe, kuko wa Nyamurenge, kuko wa Fuleru, kuko wa Nindu, kuko wa Bangubangu, wa Nindu. Kabila ni nyingi sana. Tunaishi mkitu wanaita mu français harmonie, yani upendo. Tunaishi mwele wanaita solidarite. Ukiwa kabila fulani, kama uko na shida, ndugu yako atakusaidia, sababu sisi sote ni mtu mmoja, tusijigawanye. Mungu aliumba mtu mmoja. Baada ya kuumba mtu mmoja Adamu, akatoa Eva, yani tunakuwa mke na mume. Hapa kudunia kunaishi watu wawili, mke na mume, na humu ndani tunaishi kwa ile umoja, sababu umoja unaleta nguvu. Na hivi watu wote tukitafuta kwanza, na ndio picha kubwa naweza nikaomba wakongomani wote, picha kuu ni tuishi kwa umoja, tukiungana, tukifanya kitu kama vile tunavyoishi humu mkambi.
Uko bien?
Fresh baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Ushindi.
How are you?
I'm fine.
You know English very well.
Ah, mzee, Kiingereza ni hatari baba.
Sema Kiingereza ni hatari mwangle.
Mimi mwesi kijua akisemaje? Hatari Kiingereza.
Hatari mwangle.
Ah, ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Chenye mtu ayue mkiingereza unakirudilia vile vile, maana ni hatari tu.
Maana kusema Mungu ni mwema mwangle unasema?
Mungu ni mwema. God is good.
Aha, maana unayo anglais vraiment.
Ah, kale tu ndio nimebatisha, ingine sijui.
Lakini unaweza sema kama Yesu ni mwema mwangle, naye unaweza sema
Yesu ni mwema mwangle. Jesus is good.
Jesus is good. Sema niko hapa kambini ya Msasa, unaweza sema mwangle.
Niko hapa kambini ya Musasa. Mwangle.
Hapana mu français.
Ah, mu anglais.
Niko hapa mukambi ya Musasa mwanglais. Amu na hisabu mzee. Na hisabu.
Sawa, lakini utaikumbuka.
Kesho ukinikumbusha na mimi ndaikumbuka.
Ukisema mimi nataka kuyua anglais sana.
I look at I look kujua anglais sana.
I look at to you, kuyua anglais sana.
I look at kujua anglais sana.
Ukisema siku nitafika Bulaya nitatesa mu anglais.
Siku nitafika Bulaya nitatesa mwanglais. Siku nitafika Ulaya nitatesa. If ile sikumbuke mzee. Mzee nikumbushe ile sikumbuke.
Niseme mu français basi.
Ah, mfrançais tutajitahidi. Nirudilie ya wapi?
Hii ya kusema se nikifika Bulaya nitatesa.
Une fois arrivé aux États-Unis, je ferai mon meilleur.
Ukifika Bulaya kitu gani utafanya chenye unaotaka kila siku? Kusema mimi nikifika Bulaya kabisa tafanya hii kitu.
Mu français tena.
Kiswahili?
Bon, au fait, objectif principal yangu kama mimi nafika Bulaya, cha kwanza napashwa tumika sana. Nikishatumika sana ndabooste vraiment, ndatumika sana à telle enseigne que nipate franga. Unaona shio culture yetu ya kimushi tunaona kama ukienda sehemu fulani una bénéficier na ile fasi, unapata franga mwa ile fasi. Unaangalia wakati unafika kumonta fulani, unaenda investir kwenu. Yani mimi nikipata ile pesa naenda investir kwetu, naenda fanya kitu cha muhimu sana kwetu, sababu niliacha familia, naacha watu fulani, watu mingi sana na biko naja ya waone wakati niko na kitu kidogo.
Hiyo ni nia nzuri sana. Mtu mwenye ayo maisha ya kambi unaweza mwambia yeye kwa dakika moja ajui maisha ya kambi.
Mwenye Bon, au fait mwenye hajue maisha ya kambi, maisha ya kambi ni magumu sana kwa sababu tunaishi kwa msaada. Kila chochote tunakipata mkambi, tunakipata kwa shida, kwa neema. Kukula tunakula kwa neema. Kulala tunalala, ndiyo tumeshapewa nyumba parcelle, lakini pia conditions zenye tunalala amo nazo ni ngumu. Kusudi tupate maji mkambi ni shida. Kusudi tupate ma conditions zenye tuko amo ziko ngufu. Lakini bon, tunajitahidi sana sababu tulikimbia vita, na wakati ulikimbia vita ulipokelewa sehemu yenyewe ulipokelewa, hautataka uishi kama vile ulikuwa naishi kwenu. Ile yenyewe balikupokea amo na njoo yenyewe utaishi amo. Kama ulifika kwenye banakula bugari na sombe magharibi, njoo yenyewe utakuwa nakula magharibi. Hautataka ukule bugari na nyama kwenye ulifika wakati habakula hayo. Kama ulikuwa unaikula kule kwenu, hapa haiko tena, sababu tunakuwa na ingine maisha.
Message gani unaweza patia watu wenyewe walitumana vita inakuwa ya mingi Mkongo, afu watu wanakimbilia huko?
En fait, kitu chenye ndeza ambia watu wenye walileta vita Mkongo, inchi yenye kwa muvita ijengaki. Wakati amani iko mwinchi njo tutajenga. Inchi itaendelea wakati amani iko. Tuache vita sababu vita adui atapata nafasi tukiwa na vita. Tuache ukabila, tusiangaliane huyu ni mkasa, huyu ni mtu mweusi ama mtu fulani. Tujue kama sisi wote kwanza, cha kwanza ni Waafrika. Sisi kwanza ni Waafrika, ngozi njo tuangaliane hako. Tusiangaliane huyu alitoka kilima fulani, huyu ni mzaliwa wa fasi fulani, hapana. Tukiacha kwanza ile ukabila, tutajenga. Tukiacha ile chuki, kusema shie njo benye hiki ama shie njo fulani, tukiacha kile kitu cha hivyo, tutajenga Afrika na vita tutamaliza, sababu vita inaharibisha kila kitu. Sai kama Kongo haiendelei, iko na utajiri kubwa sana, Lakini hatuendelee sababu sisi wenyewe adui wa mkongomani ni mkongomani mwenyewe. Hata madui wanaanza toka, wazungu wanaprofite kutuingia ndani sababu shipeke tulimpatia ile nafasi. Lakini kama tumpatie ile nafasi atafanya kitu gani? Sababu hatuungane, kiukweli hatuungane, tunaachana achana. Tukishabakia fasi moja, amani itakuwa, na amani ikiwa ya kudumu, Wakongomani wataishi kwa amani na wataishi ile utajiri wao ambao walibarikiwa na Mungu.
Tena vinawezekana juu hapa kuko example nzuri, watu wanaishi vizuri na watu wanaishi kama wandugu. Na tena unaweza waambia gisi mnaishi hapa kama mnaishi vizuri na kabila yote ya Kongo.
Kitu cha kwanza chenye ndeza shauria watu wote, kama vile tunavyoishi hapa. Hapa kuko kabila mingi, kuko wa Mushi, kuko wa Bembe, kuko wa Nyamurenge, kuko wa Fuleru, kuko wa Nindu, kuko wa Bangubangu, wa Nindu. Kabila ni nyingi sana. Tunaishi mkitu wanaita mu français harmonie, yani upendo. Tunaishi mwele wanaita solidarite. Ukiwa kabila fulani kama uko na shida, ndugu yako atakusaidia, sababu sisi sote ni mtu mmoja, tusijigawanye. Mungu aliumba mtu mmoja. Baada ya kuumba mtu mmoja Adamu, akatoa Eva, yani tunakuwa mke na mume. Hapa kudunia kunaishi watu wawili, mke na mume, na humu ndani tunaishi kwa ile umoja, sababu umoja unaleta nguvu. Na hivi watu wote tukitafuta kwanza, na ndio picha kubwa naweza nikaomba wakongomani wote, picha kuu ni tuishi kwa umoja, tukiungana, tukifanya kitu kama vile tunavyoishi humu mkambi, sababu humu mkambi tunaishi maisha ya kujua huyu ni Mnyamurenge unamheshimu, huyu ni Mubembe, huyu ni Mfuleru, huyu ni Murega, huyu ni Mushi, huyu ni mtu fulani, lakini tunaishi kwa ile upendo wa kujua kwamba bila huyu siwezi nikafanya hiki, bila huyu siwezi nikafika sehemu fulani. Undugu unajenga.
Asante sana, tukumbushe tena majina afu tukuache uendelee na kazi.
Kwa majina naitwa Maître Ushindi Castro. Maître Ushindi Castro ndio jina yangu ile.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Salama.
Sawa sawa.
Uko bien?
Ndio, niko bien.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas Mozali Pililo.
Unaishi hapa Msasa na wewe?
Ndio, naishi hapa Msasa kabisa.
Kama ulipanda mle sansema.
Nilipanda Msasa, mimi naishi hapa Msasa kama naishi hapa Msasa ndio kunyumba.
Afu maisha hapo nayaona?
Maisha hapa tunayazoea, tunaona tu ni kawaida tu kasi mwanadamu. Ni kuzoea tu hali tu, kama ushaisha tamaki sasa unaona ni vigumu, mais ukishazoea unaanza kuona tu ni kawaida tu.
Afu nataka kuuliza maneno machache muanglais, utaweza?
Anglais vraiment. Tupime kwanza kidogo kidogo, mais sio sana lakini.
Mimi nataka waambie watu kwenye unaishi muanglais.
Fasi ninaishi mwanglais. Ngoja kidogo niwaze. Fasi yenye naishi mwanglais. I'm stay to quartier 20, 20, 28 ni 20 20 20 20. I'm stay to quartier 20 29. Quartier Kama ni kota, kama ni chini.
Quartier mwanglais.
Kota. I'm stay to Kota 20 20 20 8, 8, 9, 28. I'm stay to Kota 28. Sawa, sivyo tu inatosha mpaka madesi.
Mtu akisema, akikusalimia aseme "What's up", namujibia?
WhatsApp namjibia I'm well.
Maana akisema "What's up", maana unasikia kama nakwambia.
Anakuwa sema ananiuliza binaendeka biko.
Mtu akisema "What's popping"?
What?
What's popping?
What's poppin'?
Ah, hiyo inanichanganya kidogo. What's poppin'? Ah, hiyo inanichanganya kidogo. Sielewi.
Nganya kidogo.
Poppin'. Ah.
Aha. Mtu akisema what's happened?
What's up? WhatsApp ndio ile WhatsApp utaanza WhatsApp unasema qu'est-ce qui donc comment ni sawa vile mtu anasema comment tu vas biko eh?
Okay.
WhatsApp ndio.
Mtu akisema what's happened, make anakuambia bikwaye.
Akasema nakuuliza situation yako koma wala quoi de neuf vya vile.
Mtu akisema are you feeling good?
Ni sawa vile unasema najisikia mzuri.
Okay. Ukitaka tongoza demu sasa unaweza mwambia ye maneno ya Anglais ya bien.
Ah, ile ni maneno mrefu, il faut tukue en action.
Ya kidogo tu.
I love you baby. Hiyo deja inatosha. Njo point fort hii. Njo point fort.
Ndo password.
Njo sujet. I love you baby. I love you darling.
Mwambia kama iko na taya mzuri unaweza mwambia.
You are a good physique, kama ni physique. You are a good you are good personality kama bon you are vya vile sijui vizuri.
Ukimwambia uko na macho mazuri.
You are the good a the good a si A's.
Naona unajitahidi vraiment kusema anglais.
Nashinda lwa mbele. Nashinda lwa mbele. What bien par rapport là ouais. Nashinda maître ushindi.
Mtu akisema muanglais, akisema eti mimi ni mwanafunzi wa mwekole primaire, anaweza sema yeye muanglais, mimi ni mwanafunzi wa msomo la primaire.
I am a student to primary school. Eh?
Primaire ni ai?
Primary.
Secondaire?
Kama taita kama seconda, kama seconda. Secondaire. Seconde, secondaire, seconde, kama ni sekenda, kama sekenda, secondaire. Sijui mzuri, sielewi mzuri kama ni sekenda, saka seconda.
Kaye ni ai muanglais?
Kae. Kae si ni kae ni ano ebuke ni nini? Ni livre, ni kitabu. Kae book. Ngoja kwanza. Biko ni distrait, biko niambie. Kae ni mimi najua ni a book.
Ama crayon sasa ni ai?
Crayon ni pencil.
Eh?
Pencil.
Pencil. Haiko pencil.
Bon, prononciation ndio mbaya. Pencil kama utaita kama pencil. Mimi najua waandika pencil.
Okay, tunakushukuru sana. Tukumbushe majina afu tukuage.
Mimi kwa jina naitwa Jonas Mozali Pililo.
Tunakushukuru sana.
Sawa, na mimi nawashukuru sana, asante.
Poa.